Serikali haikufanya juhudi za kutosha ili kuwaelimisha Wakenya kuhusu umuhimu na vilevile muda wa mwanzo wa mfumo wa kupokea matangazo na vipindi vya televisheni kwa njia ya digitali humu nchini. Mwanahabari Frank Otieno anatuletea taarifa kutoka maeneo ya Syokimau viungani mwa jiji la Nairobi, ambapo familia moja inalalamikia muda huo wa kutekelezwa kwa agizo hilo, wakisema kwamba mwezi wa Januari umewadia na sasa hawana la kufanya ila kutenga fedha za karo ya shule kwanza kabla ya kuangazia kununua vifaa vya digitali.
Mahakama Kuu iliamrisha mnamo Jumatatu wiki hii kwamba muda wa kuanza mfumo wa digitali nchini Kenya ni huu. Tangazo la hapo jana na waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia Fred Matiang'i kwamba kesho ndio siku ya ukweli huo kudhihirika hapa Nairobi na viunga vyake ni ishara tosha kwamba uamuzi umefikiwa. Tunapotembelea viunga vya Nairobi hapa Katani Syokimau, tunamkuta Bi Monica Magina. Magina ambaye ni mfanyabiashara amekuwa na Desemba ya kufana pamoja na familia yake hapa, huku akisubiri mwezi wa Januari, mwezi ambao ni wa bajeti za lazima katika familia. Monica hajafanikiwa kununua dekoda ya kupokea mawimbi ya digitali na hivyo tangazo la serikali limempata bila maandalizi. Anafahamu fika kuwa leo na kesho ndizo siku za mwisho kubonyeza na kupokea picha za televisheni yake bila dekoda.
Vile hiyo aerial iko hapo nje, sasa wakati zitakuwa zimekuwa switched off, hiyo aerial itabaki hapo kama mfano, ama sasa itabidi tuziteremshe chini. Ndio. Kama mimi niko na watoto wadogo kama hawa, wakati mwingine wanaamka asubuhi wanasema, "Mami, sasa sisi tunataka kuona cartoon." Tutakuwa tumekuwa messed up.
Gharama ya kumudu malipo ya huduma za digitali ni changamoto kwa wananchi, na zipo hisia kwamba viwango mbalimbali vya maisha havikutiliwa maanani katika kuweka bei au ada ya mapokezi ya huduma hizo.
Kuna yule mtu hata hawezi afford kupata chakula kuweka kwenye meza, inakuwa ngumu. So hapo unakuja unaelezewa utoe 5,000 na hata ile ungekula nayo ulikosa, inakuja ngumu sana.
Kwa mujibu wake kiongozi wa kanisa la Anglikana nchini Eliud Wabukala, serikali haikufanya juhudi za kutosha ili wananchi wasipatikane katika hali hii.
I think people should be given capacity to understand what it means, eh? Because I'm told you have to buy new gadgets. Some of us even don't know what those new gadgets look like.
Ukweli ni kwamba kuanzia kesho saa 6 usiku katika maeneo ya Nairobi na viunga vyake, aerial kama hizi zitamsaidia yeyote ambaye angependa kupokea matangazo safi na vipindi vya runinga. Hii ni baada ya tume ya mawasiliano nchini CCK kusisitiza kwamba sasa Kenya inaingia katika mfumo wa digitali. Jina langu ni Frank Otieno wa KTN Leo nikiripoti kutoka eneo la Katani, kaunti ya Machakos.